Nimefuatilizia ibada zote za kumwaga Baba Askofu Kweka tangu Dar es Salaam, Moshi na hatimaye siku ya leo tunapomlaza katika nyumba yake ya milele. Yamezungumzwa mengi mno kuhusu mzee huyu kiasi kwamba nakosa neno lolote la kuongeza ambalo halijazungumzwa kuhusu sifa nyingi za Baba Askofu Erasto Kweka. Mimi binafsi ni mtu ambaye amenihusu kwa karibu sana, kwa sababu alikuwa karibu sana marehemu baba yangu. Amenifungisha ndoa. Baba Askofu huyu alinizikia baba yangu, alinizikia mama yangu, alibariki kaka zangu na dada zangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu kama familia, huyu ni familia kabisa. Ninaomba nisizungumze mengi zaidi ya kumwombea Mungu, kumwomba sana Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na amtunze pema peponi mahali anapostahili. Aidha, ampe mama yetu na familia yote nguvu za kukabiliana na pengo la baba, awape nguvu ya kumtumaini zaidi Mwenyezi Mungu kama ambavyo baba amekuwa anawafundisha na kama ambavyo familia imetoa ushuhuda mahali hapa. Mimi na chama chetu cha CHADEMA, ikiwa nimefuatana na makamu mwenyekiti wangu Mheshimiwa Tundu Lissu, tuko naye mahali hapa, na viongozi wengine wengi na wanachama, tunatoa pole nyingi na kubwa sana kwa familia na kwa kanisa. Hakika tumepoteza nguvu kubwa ya ushauri katika kanisa na katika taifa. Kama nilivyosema, nitapoteza muda tu kuzungumza sifa za mzee huyu, ila tutambue tulikuwa na shujaa na tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya baba yetu huyu. Alikuwa wa baraka sana, alikuwa wa baraka sana, alikuwa na kila jambo jema la kuiga. Ni mtu mwema. Poleni sana kanisa la Mungu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa nafasi hii tunaendelea kutoa heshima za mwisho, na kwa wale ambao tuna rambirambi zetu, meza iliyoko hapa mkono wangu wa kushoto inaratibisha salamu hizo. Karibuni mfike hapo. Na napenda kutangaza tena kama yule mwakilishi wa Lutheran World Federation